Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, kama ulizani, klabu ya soka ya Simba Sports Club imemaliza kufanya sajili za wachezaji wa kimataifa katika dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Basi fahamu bado klabu ya soka ya Simba haijamaliza kufanya sajili za wachezaji wa kimataifa. Kwa sababu gani? Klabu ya soka ya Simba tunaona kwa sasa wameweza kuingia katika mgogoro mkubwa na mchezaji Kibu Dennis Prosper ambaye amegoma kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Sasa habari za ndani kabisa, Simba walikuwa wakimtegemea Kibu Dennis kucheza katika eneo la ubavu wa kulia ama kushoto, yani namba 7 ama namba 11. Mara baada ya Kibu Dennis Prosper kuweza kuiwekea ngumu klabu ya soka ya Simba, hatimaye klabu ya soka ya Simba wameweza kurudi sokoni kwa ajili ya kumtafuta winga wa kimataifa ambaye moja kwa moja atakwenda kuivaa viatu vya Kibu Dennis Prosper. Kama winga huyo atapatikana, basi kuna uwezekano mkubwa kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Fred Michael Kouablan ama Will Essomba Onana mmojawapo kuvunjiwa mkataba, kwa sababu Simba tayari wana idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo ni lazima nyota mmoja atemwe ili nyota mwingine aingie. Sasa Simba wameweza kutangaza hali ya hatari kwamba kwa upande mwingine wanakwenda kushusha mashine mpya, mashine ambayo moja kwa moja itakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa habari za kuaminika, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao mmojawapo anaweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika siku za hivi karibuni. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kutuma ofa kwa ajili ya kuweza kumsajili ni winga mshambuliaji kutokea DR Congo, Elie Mpanzu. Sote tunafahamu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa katika mipango ya Simba Sports Club, lakini lile limekuwa gumu kutokana na AS Vita kuhitaji fedha nyingi za usajili. Sasa Simba kwa sasa wameweza kurudi na ofa yao ya mwisho wakiamini kwamba wanaweza kumnasa Elie Mpanzu, kwa sababu Simba kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi imeripoti Simba imepeleka dola 200,000, yani zaidi ya milioni 540 za Kitanzania kwa klabu ya soka ya AS Vita ili kuweza kumsajili mchezaji Elie Mpanzu ambaye kwa upande mwingine msimu uliopita akiwa na AS Vita Club alifanikiwa kufunga magoli 13 na asisti 12, yani alihusika katika mabao 25. Sababu za Simba kuvutiwa na mchezaji huyu ni kwa sababu yeye mwenyewe pia ameweza kuweka mgomo baridi, kwa sababu AS Vita kwa sasa wameanza pre-season, lakini nyota huyu bado hajaripoti kambini, akishinikiza kuuzwa ili kwenda kuchezea klabu ya soka ya Simba Sports Club, na tayari Simba wameshakubaliana na mchezaji huyu kila kitu, lakini AS Vita ndio ambao walikuwa wakihitaji fedha nyingi za usajili, ambapo mara ya kwanza walikuwa wakihitaji dola 250,000. Sasa Simba wameweza kuwasilisha ofa yao ya dola 200,000, kwa hiyo wanasikilizia majibu. Kama AS Vita watakubali, basi dili litakuwa limekamilika na muda wowote Elie Mpanzu atatambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mchezaji mwenye umri wa miaka 22. Hata kupitia meneja wake amethibitisha Simba wanasajili wachezaji wadogo ambao wanaamini kwamba watakwenda kuitengeneza Simba ya kesho ambayo itakuwa ni tishio barani Afrika. Kwa hiyo hata wao wamevutiwa na project ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Elie Mpanzu akatambulishwa Msimbazi. Lakini Simba mara baada ya kuwasilisha ofa hiyo, huku AS Vita kaendelea kuweka vikwazo, basi kwa upande mwingine wameweza kutua katika nchi ya Nigeria kwa winga hatari Jonathan Aluku, ambapo Jonathan Aluku alikuwa akicheza katika kikosi cha Sporting Lagos ya pale nchini Nigeria. Mchezaji huyu ni hatari kweli kweli, kwa sababu msimu uliomalizika ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya pale nchini Nigeria. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa wa kufunga na anatumia miguu yote, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Jonathan Aluku ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana umri wa miaka 21, alizaliwa tarehe 15 Machi 2003 pale Nigeria, na mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 21. Mchezaji huyu tunaona Simba wanamwangalia kama mbadala, kama dili la mchezaji Elie Mpanzu litakwenda kukwama. Ukimwangalia Jonathan Aluku ni mchezaji ambaye ameweza kufanikiwa vile vile kuingia katika kikosi bora cha msimu ligi kuu ya nchini Nigeria, na mchezaji huyu ni hatari kwa kule nchini Nigeria wanamuita Ousmane Dembele kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia, yani kiufupi kama Miquissone alivyokuwa akifanya, anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto. Kwa hiyo Simba vile vile kama dili la Mpanzu litashindikana, basi kuna uwezekano mkubwa wa kumtambulisha Jonathan Aluku. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, unashauri vipi viongozi wa Simba katika eneo la mawinga? Je, waende na Jonathan Aluku ama Elie Mpanzu? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.